Njia anayosema. Maanake anapomtuma mtumishi wa Mungu kwamba nenda ukawaambie warudi nyumba ya Israeli, maanake wameshakwisha kuoza, wameshakwisha kupotea. Anajaribu kurejesha katika njia ya kweli. Anasema sikuja kwa watakatifu, alikuja kuenda kuwatafuta waliopotea, nyumba ya Israeli. Lakini anazungumza hapa sasa, mstari wake wa 13, ndicho ninachokisema nikwambia, sio kuacha kazi yako, sio kuacha maisha, sio kuacha ndoa yako. Anachokitaka ni kuacha uovu, anachokitaka kuacha dhambi, anachokiacha kuacha maisha ya dunia ya kale ambayo baada ya kuingia kwenye hili kweli, anasema kwamba mlifufuliwa pamoja na Kristo. Baada ya kufufuliwa pamoja na Kristo, anasema yatafakalini yale ya juu kule Kristo aliko, ndipo uzima wenu uliko. Akasema kitabu cha Wafilipi ya kwamba anasema kwamba makao yetu hapa duniani yapo, wenyeji wetu ni mbinguni. Nasoma mstari wake wa 13. Ungama uovu wako tu, ndicho anachokisema Bwana. Ungama uovu wako tu, kwamba nimemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni, na njia zako zimekuwa nyingi. Niko na maandiko mengi sana, tunakwenda kumalizia leo. Nimesema tutatumia lisali moja na nusu tuweze kumaliza. Lakini kitabu pia cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 6 tusome tena, kuna habari nyingine hapa. Anasema hivi: twekeni bendera kuelekea Sayuni, kimbieni mpate kuwa salama, msikawie, kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini na maangamivu makuu. Anazungumza kwa habari ya kukimbia na anasema msichelewe. Na mimi nazungumza kwa habari ya toba ya kweli. Usichelewe mtu wa Mungu, kabla ya mwaka huu kuendelea sana. Anasema tufanye matengenezo. Anasema wasikiapo neno langu na mwangalia mtu asikiapo neno langu na kunyenyekea mbele zangu na kushuka na kutaka kwamba kusema hili neno la kwangu nifanye matengenezo. Mwaka 2026 ni mwaka wa kufanya matengenezo. Wewe kama mtu wewe binafsi umtake sana Bwana nguvu zake. Mtakeni sana Bwana na nguvu zake. Neno lake linasema, anasema fanyeni haraka, tokeni katikati yao, msije mkafungiwa nira pamoja nao. Anasema enyi watu wangu, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Anawazungumzia watu walio ambao amewapa neema. Anatamani wadumu katika hili agano, anatamani wadumu katika hii nguvu, anatamani siku inayokuja wavike taji, awape nguvu, awakili Yesu Kristo majina yao mbele ya kiti cha enzi ambacho kimezungukwa na viumbe wa ajabu, malaika mbalimbali. Na anachokizungumza hapa, kuna mtu anasema ngoja kwanza nitaokoka tu, mtu wa Mungu, ngoja ngoja ni mambo yangu vizuri ya. Nataka nikwambie, anasema kwenye kitabu cha Yeremia hapa mstari wake wa 6 hapa, anazungumza usichelewe. Anasema fanyeni matengenezo kabla parapanda kulia, kabla hatari haijaja, lango la toba kufungwa. Maandiko ni kitabu cha Ufunuo kwamba wengine wataokolewa kwa kujiokoa, watajinunua wenyewe, watakatwa kichwa, ndipo watapata msaada siku hiyo. Lakini sasa ipo neema, watu wameikataa, hawataki kufanya matengenezo. Maandiko anasema kitabu cha Mathayo kwamba kitakufaidi nini kupata vitu vyote vya ulimwengu kisha upate na hasara ya nafsi yako? Akusema vitawafaidi nini kwamba mpate vitu vya dunia alafu kisha mpate hasara nafsi zenu. Nafsi ya mtu mmoja, kama unavyoona unapokuwa umejigonga kwenye jiwe mguu wako unavyouma, maanake ile hatari inamhusu mtu mmoja. Maanake ile faida kuishi milele inamhusu mtu mmoja atakapoadhimu kuifanya kazi ya Mungu pasipo kuangalia nyuma ni nini, pasipo kutishiwa na mtu yoyote, pasipo kuendelea kusemesha semesha habari ya kurudi nyuma. Maanake ni kujiamini kama alivyo, ni kusikiza wito wa Bwana unasemaje kwa habari ya maisha yake. Maanake utakapokuwa ukiangalia sana maneno ya watu utajikuta unaangukia katika giza. Juzi nikakwambia kwa habari ya mke wa Rutu. Nikasema tusiyakumbuke ya nyuma. Ya nyuma anatupunguzia mwendo. Mtumishi wa Mungu akaimba. Akasema leo nimejifunza kwake mke wa Rutu. Rutu akasema usitazame nyuma, akatazama nyuma.
Tunaona matokeo yule mwanamke akageuka kuwa jiwe la chumvi. Kuna watu hapa wanatembea lakini ni majiwe ya chumvi ndani yao, wameshakwisha kufa kiroho. Utamjuaje? Ndani yake hakuna chemchemi ya uzima, hakuna hatia ndani yake, hakuna hukumu anapokuwa akiendelea katika giza, hakuna hukumu atakapokuwa mwasherati, hakuna hukumu atakapokuwa mwongo, hakuna hukumu atakapoendelea kuzungumza sera za dunia hii ndani yake ya kumhukumu kana kwamba hapa huko unaelekea gizani, hapa kinywa chako kinanena uhasi, hapa kinywa chako kinanena ambalo Bwana hajalisutia, kinanena uovu. Anasema kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwenu, mkitafakari usiku na mchana. Maana yake kinachotutaka sasa kulitafakari neno la Bwana usiku na mchana. Kwa habari ya kuongea kwetu tulitafakari linasemaje? Kwa habari ya kunena kwetu tulitazama linasemaje? Kitabu cha Yoshua sura ya 24 kuanzia mstari wa 10 pale anazungumza kwamba chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Na mimi napasa sauti kama mjumbe wa siku ya leo. Nataka nikwambie, chagua hivi kabla muda hujaenda sana, kabla giza lijaendelea, na giza linaendelea kuifunika dunia. Na kunako mambo mwaka 2026 yatakapotokea nao ni ya ajabu, kutimiza unabii aliyousema Yesu, anguko la watakatifu wengi, anguko la watumishi wa Mungu, anguko la vijana na mabinti, uharibifu katika dunia, kizazi kuharibika, kubadili jinsia. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 66 nayo kuendelea kukamilika, iko mbioni. Kama haya yote yanaendelea, mtu wa Mungu, ni nini kilichoko mbele? Ni nini kilichoko mbele? Maanake lazima ufikirie. Ikiwa ni kijana, jinyime, jitenge na makundi maovu, kataa giza, wakatae wanaokupeleka katika njia mbovu, wanaokupeleka katika giza kwa maneno yao, usikubaliane nao, ili ugonjwa wako utoke. Badilisha mawazo kuanzia leo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tulielewana tukasema kwamba kwa neno la Bwana, shetani ni mawazo mabaya. Bwana tusaidie sana. Shetani ni mawazo mabaya na Mungu ni mawazo mema. Ili uweze kupokea uzima ndani, ili roho ya zinaa ikae mbali na wewe, ili tamaa ya mwili iweze kukaa mbali na wewe, badilisha mawazo, uwaze Kristo anachotaka, ili uweze kuwa mzima katika mwili wako, huo ugonjwa ukuachie. Waza mawazo ya uzima ndani yako, kama vile kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza kinachoeleza kwa habari ya kutamka maneno yenye uzima. Yaani unaona kidonda hapo na katai si kidonda. Yaani unaona ugonjwa ndani yako unakulemea, unatamka uzima. Yaani unaona bonde la mauti. Yeremia anaona bonde limejaa mifupa. Yeremia anaona bonde limejaa roho ya mauti. Anaambiwa kwamba Yeremia, unaona nini? Mtumishi wa Mungu anajibu alichokiona. Manake baada ya kusema naona hiki, Bwana akamwambia kwamba je, hiki mifupa chaweza kuishi? Yeremia akasema ndio Bwana wajua. Nini kilitokea mtu wa Mungu? Akasema toa unabii juu ya mifupa hii. Toa unabii juu ya mifupa hii. Na ninachokizungumza mtu wa Mungu, toa unabii juu ya ugonjwa unaokusumbua. Baada ya kutoa unabii tunao mtu wa Mungu, baada ya kupeleka uzima kwenye ile bonde la mauti, baada ya kutabiri kwa neno la Bwana, tunaona ile bonde lilokuwa limejaa mauti, limejaa mifupa, tukaona miili ya watu inaanza kusogeleana.
Lakini nataka nikwambie, utaona ni sahihi machoni pako. Neno la Bwana kitabu cha Mithali linasema kwamba lakini mwisho wake ni njia za mauti. Utaona kwako ni sahihi. Neno unalolichukua unaloliendea hatua isiyokuwa na roho wa Mungu na sauti ya Mungu ndani yako.